Babu Kombo shobo, ai sitaki shobo, sifagilii shobo, ai sitaki shobo. Sitaki Babu Kombo, niache. Mie nimemfata Njomba Nchumali, nina kikao naye. Nina kikao na Njomba Nchumali, sikutaki Babu Kombo. Namtaka Njomba Nchumali. Ah, naondoka naye kulanina huyu.
Allah! Allah!
Ota tena ni ui. Yaani huyu bwana karudi tena duniani. Athumani Makofi. Oh, nitaenda wapi bungubungu mimi? Ndio maana nilikuwa nashangaa kwa nini tumboni kwangu kuna miungurumo isiyokuwa ya kawaida. Hadi nikafikiri labda uzalishaji wa radi unaanzia tumboni kwangu, kumbe la. Athumani Makofi huyo.
Mamae, ni nani kamsaidia huyu mjalana? Maana haiwezekani mtu aliyegeuzwa katika hali ya sokwe kurudi kwenye hali yake ya kawaida bila msaada wowote. Hapana, nafikiri kuna mtu amempa msaada. Ni nani? Toba, toba, shughuli ya kuvutwa vinyanyamshenzi imerudi tena Bikachala. Nitaupeleka wapi upara wangu mie? Yaani hadi sasa hivi siamini kama Kitundu amesalimika. Ndio kile kile tulichokisema kwamba wamemkalisha kwenye kitu cha nchakali. Ni lazima awe amekutana na Athumani Makofi. Kama kakutana naye, kakikalia, amekikalia kidole. Tumchunguzeni huyu kondoo kwa makini, tusije tukamla ndugu yetu. Shuaini, hata mimi nimeshituka. Huyu kondoo si jumbe, ni Kitundu. Tazama hata mkia wake umefanana copyright na ndevu za Kitundu.
Toba, punga mchele bwabwa kupitiliza. Kweli huyu ni kijana wangu Kitundu, na isingekuwa fikra na subira tulizozifanya tungeshamsosomola huyu. Ah, huu ni udhalilishaji mkubwa wamenifanyia. Lazima nilipize kisasi. Namrudisha mjukuu wangu kwenye hali yake ya kawaida, lakini huu ukatili uliotendeka utalipwa kwa machozi na damu. Babu Kombo, Athumani huyo, kimbia ufe.
Allah! Allah!
Tulia mjukuu wangu Kitundu, siwezi kumkimbia mtoto mdogo yule. Nipo hapa babu yako, lazima tulipize kisasi kwa hiki kitendo alichokutendea. Linakodoa mimacho. Usikodoe mimacho bwana, unatutisha. Isingekuwa Bimlole kutufunua akili kwamba huyo kondoo huenda ni Kitundu, sasa hivi nafikiri kila mmoja hapa angekuwa ameshikilia bakuli la supu. Tungekula futa mgando.
Bungubungu, hakuna muda wa kuchekacheka tena kama umelowekwa. Wewe ni mtoto wa kiume, kaza kishundu. Huu muda sio wa kucheka tena. Katika mtu ambaye nilikuwa sitamani kumuona kwenye maisha yangu ya sasa hivi ni huyu bwana Athumani Makofi. Sasa amerudi tena, amerudi kwa kasi ya ajabu. Sitotamani kukisikia kicheko chako Bungubungu. Nataka tuone tunamfanya nini, ni ipi hatima ya huyu mtu.
Eti nini hutaki kukisikia kicheko changu? Oh. Yo, nitacheka miaka yote, utanisamehe kwa kweli. Siwezi kuacha kucheka, japo nina wasiwasi moyoni. Yule bwana Athumani Makofi, lazima tukamue nyunga wote hapa. Naumia moyoni, lakini hakuna namna. Nafikiri mimi Bungubungu adhabu yangu ni ndogo sana kwa Athumani. Hapa watu ambao watakiona cha mtemakuni ni hawa wasaliti wawili, Kitundu na Shemtoi. Kazi mnayo. Usimtishe mjukuu wangu we bwana Kitundu, usiogope mjukuu wangu, nipo hapa babu yako kwa ajili yako. Hakuna kitu kibaya kitakachokukuta mbele ya uwepo wangu.
Do shalala, mimi ndo shina kimbilio la pekee.
Kimbilio la pekee ni kidinyo tu Shemtoi. Na nafikiri zamu inayofuata ni ya kwako Shemtoi, bila shaka, kwa sababu Kitundu kashapata vidinyo vya kutosha kutoka kwa Shekiondo. Pamoja na hayo, Amebadilishwa kondoo, hivyo hayo maumivu yanatosha kabisa kwa mtu msaliti. Zamu ni yako Shemtoi.
Hilo mbona linajulikana? Shemtoi, hakuna mtu wa kukusaidia hapa, subiri kidinyo tu.
Toba. Jamani, ni masikio yangu mimi peke yangu au hata nyie mmesikia? Mbona nimesikia mbwi mbwambwa.
Kwa kweli nisiseme uongo, hata mimi nimesikia sauti ya kijambo kizito. Ni mimi huyo, nimejinajishi tena.
Allah, Allah, Allah.
Toka nje Shemtoi, toka nje kajisafishe kwa kweli, harufu ya yaiviza kabisa. Zumbe, nilikuja huku kumfuatilia Athumani Makofi, kumbe kashaondoka.
Kaenda kuwalambisha dole lenye tindikali wale makulanina, nafikiri kawafata huko huko kwenye pango la mizimu. Kwani kuna shida gani? Hata mie naweza nikakusaidia hizo shida nyingine.
Kuna hisia mbaya nimezipata. Nafikiri Sultan Hashim atakuwa kwenye matatizo makubwa. Kuna watu wanataka kummaliza.
La na sumaka, lazima atakuwa Sultana Aziza huyo. Hilo swala ndogo sana. Nenda kamchukulie uangalifu mumeo.
Kumbe hilo ndo lilikugeuza sokwe mume wangu. Hakika linastahili kifo, amalizwe.
Mimi alinigeuza kondoo huyo bwana. Hakika hata mimi sitamani kumuona tena kwenye ulimwengu wa dunia. Afe.
Ndio maana nimelileta huku hili fuko mdegede ili mshuhudie kwa macho yenu ni kitu gani ambacho naenda kulifanya. Haiwezekani. Miye katili wa enzi na enzi, Bandidu Athumani Makofi, mnyang'indo wa wanyang'indo, kugeuza sokwe tena mbele za mademu. Leo nataka nkufanye kitu kibaya. Wewe mjomba Nchumali, leo nakufanya kitu kibaya. Hebu changamsha damu kwanza hiyo. La nasumaka, waisikiaje hiyo?
Inauma.
Weye bwambwa dulo nini? Sema kama ulivyokuwa unasema siku zile kwamba ni tamu hiyo, waitaka tena. Haya sema.
Oh, haina utamu wowote mwanangu, inauma.
Shua ini bwambwalu weye, sema waitaka tena. Mbona siku ile ulikuwa unasema waitaka tena, leo imekuwaje?
Oh, hapana bwana, siku zile nilikuwa natafuta sifa tu mbele za mademu. Inauma.
La nasumaka, sasa leo sifa zako za kuponza, lazima ukalie kitu cha nchakali na kusambadula. Kabla sija kusambadula, utaimba wimbo wa uzalilishaji, siye huku twaitikia.
Bila ubishi mwanangu, naimba tena, naimba na kucheza. Mjomba Nchumali, mjomba Nchumali, mjomba Nchumali, mjomba Nchumali, Asa mimi Nchumali, huku nako Nchumali.
Futa mdweko, futa mdweko, futa mdweko, futa mdweko.
Allah, Allah, Allah.
Kulanina la nasumaka kabisa we. Sasa wanyangi ndoe, naenda kumsambadula huyu. Kabla sijamsambadula, namuwasha pilipili mnato kwanza hadi haya manyoya nyoya yake kichwani yatoke. Kula chuma hicho. Ha, kumbe ni mzuri kiasi hiki. Laila we, toka nzaliwe sijapata kuona mwanaume mwenye sura ya mvuto kama huyu. Ha, sipo tayari amalizwe, sipo tayari amalizwe kwa kweli. Namtaka, naondoka naye huyu.
Mbunyeto inantaka Mchumali, Nchumali, inanivuta.
Allah, Allah, Allah.
Nguva, malaya mweupe wewe.
Sonwabile, siyathandana, ubazamile uzodlula.
Dem malaya.